Now, it's very important actually to give the Kenyan ladies the much needed support. And yes, for them, they tried as much as possible to see if they were going to get that victory. And yes, they dance because they've been able to produce the goods. Now let's wait and see what they will be able to do in the second round. Talking about rounds, we had the first round of the Kenya Women's Premier League yesterday. And one of the teams that started with a bang is the Kenyan Police. They call themselves Kenya Police Bullets. They were playing against Bungoma Queens. And in this tie, they were able to score an important 5 goals. They conceded twice, but of importance is that they were able to get that much needed 3 points. It was also a game that Puren Alukwe was able to score an important hat-trick for the Bullets.
Pale hatari katika lango. Jezi kataa kataa, piga pasi nzuri, hatari. Inakataa pale katakata, lakini wapi hatari, go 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 go. Achukua tena hatari, piga pasi pale Miriam, go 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 go, kataa go. Mwachi. Polisi wanaanza mashambulizi hatari katika lango. Go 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 go, kata pale go. Oh, so tukitangaza haiko on air.
Niko na line, niko na record.
Mwasi. Goli moja kwa wageni. Jaribu kuleta krosi, wapi kuta, go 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 go.
Game imekuwa mzuri. I think polisi wametushinda na uzoefu, wako na wachezaji wenye wako na experience. Wachezaji wangu kidogo tumelack experience kwenye midfield, experience kwa kumaliza. I think tuta work on kwa midfield na finishing next game. Ambapo unajua tunarudi next game, tunarudi Nairobi. I think tutawork kwa finishing na midfield yetu imekuwa mbaya. Tulikuja kwa ligi tukijua ligi ni ngumu kwa sababu saizi Kenya Women Premier League si ile ilianza ya kwanza. Matimu zimesaini vizuri, watu wamejipanga. Itabidi pia sisi turudi kwa drawing board tujipange vizuri ndio tukuje tutackle next game.
Preparation imekuwa iko poa